Endelea Bwana XP.
Ndio hiyo ninakwambia.
Ndio sasa mimi nataka kukupatia elimu ya Biblia, shetani alitoka wapi na majini alitoka wapi?
Sikiza. Sikiza. Sikiza, ngoja. Swali yangu sijakuuliza wewe unipangie swali. Swali yangu nimekuambia umekuwa ukiongea kuhusu majini.
Haya, uliza swali.
Sikuongei kuhusu shetani hapa. Mimi naongea.
Ndio, ndio.
Sikiza, umekuwa ukiongea hapa kuhusu majini.
Ehe.
Wapi hao majini wameumbwa ndani ya Biblia? Ndio tujue unaongea kuhusu kitu yenye unajua.
Ndio maana nimekutolea andiko kwamba subiri.
Hiyo umenitolea habari za Ibilisi.
Subiri.
Sikiza, sikiza.
Mimi
Mahubiri utapeleka kanisani.
nimetoa andiko.
Ngoja.
Nipe dakika 2 nieleze maana.
Mahubiri utapeleka, hiyo maelezo ndio mahubiri.
Ona andiko ni langu.
Hiyo maelezo ndio mahubiri.
Mimi nimetoa andiko.
Na kupoteza swali yangu. Narudia swali yangu.
Sikupoteza.
Once and for the last time narudia. Na kuuliza, wewe umekuwa ukiongea kuhusu majini. Nikikutolea andiko yoyote ambayo inakuonyesha kuna majini ya design yako kwa Qur'ani, unatuambia hiyo ni Qur'ani. Sasa hiyo Qur'ani ndio imekutajia majini. For us to know, ili tujue wewe ni mkweli na hujakuja hapa kuongea kuhusu kitu ambayo haujui.
Maana
Wapi katika Biblia majini yameumbwa? Ndio tujue kwanza Biblia inatambua majini yaliumbwa, kisha tuanze kutafuta karakta yao kama ni mashetani, kama ni nini. But first of all there must be an origin. Zimetokea wapi kwa Biblia? Sio kung'ang'ania tu kwa Qur'ani pale tunaambiwa vile ziliumbwa, mpaka ziliumbwa kivipi? Au vipi Waislamu? Wewe mpata mtu tu ni mtu mzima alafu unaanza kuongea kuhusu utoto wake na primary yenye alienda na umempata ako na ndevu tayari. Na hata hujui alisoma wapi. Sasa sikiza, we kabla uanze, mimi swali yangu nairudia tena.
sawa. Sawa, nafikiria umeuliza swali yako. Acha nikujibu sasa.
Swali gani? Ndio nijue kama unajibu the right thing.
Unauliza wapi majini yameumbwa kwa Biblia, si ndivyo? Safi. Kwanza sisi kulingana na imani ya Biblia, subiri sasa utaki hapana, XP atuende.
Hiyo ni mahubiri. Sikiza ndugu yangu, sikiza. Sikiza. Wewe ukianza, sikiza. Mimi sikiza, ngoja.
Utaki niongee?
Sikiza.
Utaki niongee sasa?
Foundation ya maneno yako ndio inakukata.
Utaki niongee wewe? Haya, ongea, ukimaliza niongee.
Foundation ya maneno yako ndio inakukata. Mimi sikukati maneno, lakini wewe foundation ya maneno yako umesema sisi kama sisi. I'm not asking nyinyi kama nyinyi. I'm asking for a scripture. Hiyo yenu peleka kanisani. Hiyo ya sisi, hiyo ni ya kanisani. Kweli au si kweli Waislamu? Mimi nataka andiko. If you give me a scripture sitaongea, nitaenda na andiko. Lakini ukianza na sisi, hiyo ni yenu kanisani. Ukianza Mathayo sio mimi kimia, jibu.
Haya, nakupa andiko. Kwanza nimekutolea andiko.
Andiko. Mimi nimekuambia ukitoa andiko nitasikiza.
Subiri.
Ukianza story hiyo ni mahubiri. Leo niko strict.
Kwani nikiongea
Andiko. Wewe si umeshakataa maandiko nimekupa umekataa. Na mimi story nimekataa pia, nataka andiko.
nakupa andiko kwani
Aya, nipe, nipe.
nakupa andiko sasa.
Nipe. Iko wapi kwani mbona unapata shida?
Kwanza subiri, subiri.
Kwanza peleka kanisani andiko. Andiko.
Si usubiri nikujibu. Sasa utaki nikujibu.
Andiko. Mimi nataka andiko.
Ndio nakupa andiko.
Toa.
Naongea ndio nitoe andiko.
Hiyo kuongea ni mahubiri ya kanisani, hapa ni maandiko.
Bwana XP.
Andiko.
Nipe muda niongee kwanza.
Andiko, utaongea baada ya andiko, andiko.
Utaki nikujibu sasa?
Sio wewe unanijibu, mimi nimeomba andiko, wewe sio andiko.
Sababu utaki nikujibu
Mimi nataka andiko.
wewe utaki nikujibu, acha nikuulize swali.
Mimi nataka andiko. Nataka andiko.
Acha nikuulize swali kwa sababu wewe hautaki nikujibu, naomba nikuulize swali.
Kwa ajili ya andiko hauna. Andiko uko nayo?
3:11 Marko tusomee nikuulize swali.
Andiko unayo huna?
Utaki nikujibu?
Nimekuomba andiko, kama unayo sema niko nayo.
Nisomee Marko 3:11 nikuulize swali.
Msomaji, soma 3:11 Marko. Unafikiri umeepa na ndo bado umerudi pale pale.
Inasema
Hivi vitu tunataka kuongelea kwa Marko 3:11. Kwa Biblia zilitokea wapi? Ndio swali yangu. Yaani bado tuko pale pale.
pale pale walitoka, atuambie walitoka wapi
Haya mapepo wachafu huyu amenitolea andiko. Kwa Biblia wako, lakini walitokea wapi?
kabisa.
Kwa Qur'ani imetuambia how they were created. The purpose why they were created. Na baada ya kuwa na hiyo purpose ya kuwa created, kuna wengine wakashika wakaamini Mwenyezi Mungu wakasilimu, wengine wakakengeuka wakakuwa makafiri. Alipofika akaona kwamba kuna majini ya kikafiri na yeye ni kafiri, akasema hiyo ni mambo yenu na Qur'ani yenu. Nikamwambia okay, sawa sawa. Hii majini yote ambayo umesoma ndani ya Qur'ani tunachukua tunaweka kwa box, hiyo ni yetu.
Hiyo ni yetu,
Sasa we majini unaongea kuihusu na hujui iliumbwaje, hujui ilitoka wapi. Na kama unajua ndo tuendelee na hii mada, andiko ndani ya Biblia, hawa majini waliumbwa wapi au vipi?
tupe andiko zinatoka wapi?
Kweli au si kweli Waislamu? Majini huwezi amini zina exist and yet they were not created in what you believe. If it was not created in what you believe, hiyo kitu ina exist.
Hakuna. Sasa unaongea kuhusu vitu ambavyo hakuna kwa Biblia. Na kama iko wapi yameumbwa? Ndio swali yangu hiyo. Kwa ajili hiyo ni condition ulileta mwenyewe.
Kwanza ananiambia hapa.
Mimi ukishanitupia Qur'ani kwamba hiyo ni yenu, ujue anything you have ever said in the Quran, I pull it back na ichukua, najua hii ni yetu. So you have got better evidence in your other book. You give us that evidence. Alafu tuende mbele. Au mnasemaje Waislamu?
Kwanza mwalimu,
Hey.
mimi mwenyewe ananiambia hapa Mungu alikosa kitu yote ya kuumba umbe majini.
Alafu nao unakuja kuombea vitu ambavyo kuongea vitu ambazo haziko.
Yani
Kwa sababu kama hajaumba kwa Biblia, kwa Wakristo hakuna kitu kama nini? It doesn't exist.
aya.
So how do you talk about what doesn't exist? Hii ni vipi?
Mwalimu,
Tukiwapeleka soft mnaona hatujui kitu tunafanya. Acha tuwakalie ngumu tuone kama tunaenda popote.
acha tuende rest kwa rough road. Inasema na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ampe mic.
Kwa hivyo kulingana na hili andiko, wewe ulitafsiri visivyo. Mapepo wachafu kila walipomwona Bwana Yesu walianguka wakamwambia ya kwamba wewe ndiwe mwana wa Mungu. Kwa sababu gani?
Asante.
Mapepo wanamjua Yesu vizuri, maana hata 2:19 kitabu ambacho kinaitwa Yakobo 2:19 inasema shetani anaamini kwamba Mungu ni mmoja mpaka anatetemeka.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Kwa hivyo shetani anajua Mungu ni mmoja.
Haina shida. Ngoja kidogo.
Kwa hivyo majini hayawezi kukosa kumjua Bwana Yesu.
Sasa sikiza, sikiza.
Haya, sijauliza swali Bwana XP.
Hii hapa. Ngoja kidogo.
Nakuuliza swali.
Mimi nilikuwa bado nafikiri unanijibu. Sikiza, hizi hapa zinaongelewa ni majini.
Nakuuliza swali.
Ngoja kidogo. Hizi hapa zile umetoa kwa hii andiko ni majini hayo hayo.
Ilikuwa nikuulize swali. Ni majini anasema ya kwamba Yesu, mapepo wachafu walipomwona Yesu, subiri Bwana XP.
Hayo ndo yale yale majini tulikuwa tunakataza. Ngoja kidogo.
Punguza spidi kidogo.
Mimi nataka nielewe.
Taratibu.
Niweke speed cover.
Nimetoa andiko, naomba nikuulize swali sasa. Utaki niongee kwa nini?
Hebu uliza alafu mimi swali yangu hujajibu.
Haya. Kulingana na hili andiko, mapepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka wakisema kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ukiteremka chini, Yesu akawakataza wasimtirishe kwa sababu ama pepo hawezi wakatii, maana walishahukumiwa kuingia jehanamu. Sasa naomba unipe andiko wapi Yesu aliitwa na watu wewe ni mwana wa Mungu, Yesu akakataa.
Okay. Okay, asante.
Ndio imani yangu ifanana na ya mapepo vile unadai.
Nataka nikujibu. Nataka nikujibu.
Tunadai kwamba imani yangu na ya mapepo ni same, si ndio?
Nataka nikujibu.
Haya, naomba unitolee wapi? Maana kuna mahali mingi sana Yesu aliitwa mwana wa Mungu
Haina shida. Wewe sasa unaanza kuongeza kachumbari kwa swali. Wewe ushauliza swali.
hakukataa. Sasa naomba unipe andiko mahali Yesu aliitwa mwana wa Mungu akakataa na watu, sio majini.
Akafanyaje? Asante.
Aliitwa na watu, wewe ni mwana wa Mungu, Yesu akakubali.
Sasa hii swali mbona haiishi tu? Ai.
Toa.
Mbona hii swali haiishi?
Haya, toa andiko hiyo.
Ampe maiki. Ndugu yangu, ngoja kwanza nielewe kama nimekupata vizuri. Swali yako unauliza ni wapi Yesu aliitwa na watu mwana wa Mungu akakataa? Hebu mpe maiki. Hiyo ndio swali yako.
Ndio swali nafikiri umesikiza vizuri.
Ndio swali yako. Nimeisikia vizuri.
Maana Yesu aliitwa mwana wa Mungu mara mingi.
Ngoja, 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 ngoja.
Ukishinda kutoa nitatoa mara mingi.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Yesu hakukataa, alikubali, sawa eh?
Ngoja. Ngoja. Mpe maiki, mpe maiki.
Haya, wapi alikataa?
Mpe maiki. Kumbe swali yako mimi nimeisikia vizuri. Sasa mimi sina shida. Hii maandiko nitakupa hata kama unataka 10 au 20 au hata 50 nitakupa. Lakini first things first. Hawa mashetani hawa kwa hii andiko yenye unaniulizia swali hawa. Kwa hii mada iliyokuwa hapa, aliyosimama hapa, aliuliza wapi watu wanamwamini Mungu? Si alikuja hapa mada ya majini, mashetani. Huko kwa watu wanaamini Yesu au wamwamini tutafika tu. Makafiri wako na Waislamu wenzake Yesu wako tu. Huko tutafika. Tunaanzia penye hii shida ilianzia. Haya mashetani haya katika Marko 3:11 ambayo anamuita Yesu mwana wa Mungu. Swali yangu ilikuwa rahisi. Hiyo Biblia inaongea kuhusu hii mashetani ilitokea wapi? Wapi katika Biblia ya mashetani aliumbwa? Haya majini haya. Ndio ilikuwa swali yangu. Alafu nikujibu yako.
Haya, umeruka swali yangu. Sasa
Ya nani ilitangulia? Ngoja kidogo.
Maana yangu najua yangu haina jibu, najua mimi najua swali yangu huwezi ukatoa.
Ngoja, ngoja, ngoja kidogo. Ngoja. Subiri, subiri. Subiri. Yako itapata jibu.
Maana bila shaka Yesu aliitwa mwana wa Mungu hakukataa.
Hebu ngoja. Ngoja kidogo. Hawa wasikilizaji wote, sio Muislamu, sio Mkristo. Swali ya nani ilikuwa ya kwanza? Yangu ndio ilikuwa ya Kwanza sasa nimerukaje? Mimi siwezi ruka kuingia kwa yako na yangu bado iko hanging. Jibu yangu ni jibu yako. Tit for tat. Mpe mai. Wapi kwa Biblia majini yaliumbwa?
Haya, kulingana na elimu ya Biblia, Mungu hajaumba shetani akiwa shetani au majini yakiwa majini. Maana Mungu aliwaumba wakiwa malaika watakatifu, ndio wakaasi. Walipoasi ndio wakapata sifa ya kuitwa shetani na majini. Ndio maana Yesu anasema kwamba 25:41 Mathayo, Yesu anasema kwamba shetani na malaika zake
Asante. Ngoja. Huko unakokwenda. Sikiza. Sikiza, sikiza.
walishawekewa moto wa milele tayari.
Sikiza. Hayo mahubiri, thank you for your preaching. But there's nobody to say amen here. Kwa sababu bado maswali yako pale pale. Umesema kwa desturi ya Biblia, mimi nakunukuu wewe kwamba Mungu hakuumba shetani kama shetani, hakuumba majini kama majini. Kumaanisha kwamba aliwaumba vistaili nyingine. Si ni kweli? Eh? Hata maiki imekataa.
Safi, walikuwa ni malaika ndio wakaasi.
Walikuwa ni malaika. Kwa hivyo Mungu alipowaumba aliwaumba kama malaika.
Walipoasi aliwaumba wakiwa malaika watakatifu, alafu wakaasi.
Andiko. Andiko.
28:14, 15 Ezekieli.
Ingekuwepo nafikiri ningesilimu soma.
Umeisha wewe.
Wewe unakuja tu hapa oh, na hata hapo hakuna kuumbwa.
28.
Wewe unafikiri niseme kwamba hakuna mahali majini yaliumbwa kwa Biblia? Naweza kuwa nimesimama tu hapa mbele mchana, watu wote wanajua kwamba hii maneno iko au hakuna. Nikuje niseme kwamba hakuna, alafu wewe ukuje uiweke. Joseph huyo yuko hapo mwenyewe mwalimu wenu. Wewe una hiyo andiko Joseph? Hata nikuuliza huna. Na Biblia yenyewe haina. Ingekuwepo nao singesilimu.
Inasema
And then najua nao mtaenda kufanya homework. Kuna wengine huwa wananisumbua kwa YouTube huko.
amenirudisha tu pale pale.
Wanangoja tukisha post video kwa YouTube. Sasa hizi wanangojea tu. Ikishaisha utaona wamenikujia kwa WhatsApp. Oh, hapa ulisema hivi, hapa ulisema hivi. Nawaambia mapema kabisa kwa hii YouTube yangu iko live. Hiyo andiko kama mnayo tafuteni. Mkiipata hiyo time mna chatting na mimi kwa WhatsApp. Mkiipata narudi kanisani. Tafuteni. Mpaka nyinyi uko online, wacha hawa wako uwanjani hapa. Soma.
Inasema
Naona huko kushagonganwa.
hapa kushaka moto.
Hawaelewani wenyewe kwa wenyewe.
Muumini anagombanisha pasta. Tupe maandiko. Ama kushaka moto mwalimu. Tuache kutuaibisha pasta.
Mimi siku zote niko very soft, lakini leo nimeguswa pabaya.
Kimeumana huko. Huyu anateta na huyu anateta, acha nini?
Nimeambiwa Qurani ni yetu.
Huyu anateta mimi Kristo.
Hiyo ni mambo yetu. Kwa hivyo sisi tubaki na mambo yetu, au sio Waislamu?
Ishaumana.
Unajua ukiwaachia nafasi ya kutumia Qurani kidogo wanakuwa na mileage.
Ai, sikia vile kinaumana huko.
They can go 2 or 3 more steps.
Kinaumana vibaya sana.
Kwa hiyo kwanza Qurani itatuambia ukweli na tutaenda nao ilivyokuja.
We nini sasa unaniletea?
Kweli au si kweli Waislamu? Sasa ukiwanyima tu hiyo, huku kwingine hata step mbili hatuwezi enda.
Mwalimu
Ya kwanza tu ashakwama. Msaada wenu uko kwa Qurani, silibuni. Wacheni kujifanya hapa hamtaki Qurani, ndio nawateteaga kwa hiyo meza.
Mwalimu wangu. Mwalimu wangu. Ai. Huyu bwana ana
Hebu mpe mic. Mpe mic.
hata ana cha kusumbua. Anauliza Yusufu.
Mpe mic, mpe mic, wacha ajiulizie, sio umuulizie.
Mimi niko na swali, sijasema nimeingia hapa wala pale, lakini nashindwa na hii dini yetu kama Kristo. Nauliza, unaweza amini aje kitu haiko? Enyewe leo hata ningependa kujua kuna majini.
Takibi! Kwisha. Mpe huyo.
Kama majini sisi tunasemanga ni majini, niambie wenyewe, tunafuata Biblia inaongelea majini ndo haya iliumbwa hivi na hivi. Unaamini aje kitu hujui?
Unaona?
Ndio hapo sasa.
Kwisha.
Hata mimi ningependa kujua hayo.
Basta, sio mimi tu, hata Mkristo mwenzako hapo anataka kujua.
Watu wajue.
Unajua sisi tukiwaachia mtumie Qur'ani kwa sababu hii majibu hii mnakosa saa hii.
Ishaumana.
Mwenye alikuja kama rehema kwa walimwengu wote mpaka kwa nyinyi makafiri, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imagine leo kama ungekuwa umekataa tuachane na mambo yake, si ungekuwa na jawabu ya kupeana hapo. Tuende kwa kweli Waislamu, asingekataa mambo ya Qur'ani, si angekuwa na majibu saa hii. Sasa amekosa majibu kwa ile amekataa Qur'ani. Ampatie jawabu mwenzako. Wapi haya majini yameumbwa katika Biblia? Ulikuwa umetoa sijui Ezekieli 28.
28:14 Ezekieli. Na tulisoma tena nairudia.
Rudia, lakini watu ngoja msomaji, nikiongea naye pia anasikiliza.
Inasema mwalimu ambapo kwamba ina hilo andiko.
Usiwe kama pastor. Hao watu wote mashahidi. Haya tunaoitafuta kwa Biblia ni wapi majini yamefanyaje? Yameumbwa.
Sasa ni sisi tusikize tu, kama haijaumbwa atupatie andiko. Sina hata mjadala kwa hiyo andiko. Soma.
Inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta, wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe na moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Anayo.
Ehe.
Huyo ni shetani aliumbwa.
Unasikia maneno haya? Mimi nimeuliza swali, sikiza.
Subiri, acha kuteta bwana. Ndio nakujibu.
Nimeuliza, ngoja. Umeanza vizuri, huyo ni shetani.
Ona, nimetoa andiko. Nimetoa andiko.
Hatujaulizana wapi shetani aliumbwa.
Nimetoa andiko.
Nimeuliza wapi majini yameumbwa ndani ya Biblia.
Subiri nikujibu.
Jibu basi.
Nimekupatia andiko sawa eh? Mimi ndio nimetoa andiko.
Sasa nataka kuirekebisha kwa ajili imekosea.
Nipatie time nikujibu.
Ndio nakuuliza.
Nipatie time nikujibu.
Hiyo andiko imekosea ndio nairekebisha.
Haijakosea.
Kwa hivyo hapo jini wameumbwa wapi?
Imekosea wapi? Haya, subiri nikujibu sasa.
Jibu. Kumbe ulikuwa unajua hujajibu.
Kulingana na ile andiko, kwanza shetani hajaumba akiwa shetani kulingana na ile andiko.
Oh.
Andiko inasema alikuwa mkamilifu, alikuwa mkamilifu alipoumbwa hadi uovu ukaonekana ndani yake.
Sasa sikiza. Sikiza. Hebu mpe mic huyu. Mpe mic huyu. Mpe mic. Mimi nimekupatia example and I'm doing it for the final time. 51, 56 Qur'ani.
Kitabu sema 51 56 Qur'an.
Hii ni yetu. Hii ni yetu. Sasa mmalizie, sisi mtusaidie tu. Leo mna hata audacity ya kuja hapa kwa muhadhara. Hatu Waislamu tutaka kujadili kuhusu majini. Nani ndugu za majini? Sisi Waislamu tunajua majini yaliumbwa vipi, yaliasi yapi, yaliyoamini ni gani, kwa sababu tumeandikiwa. Nyinyi mnaongea with about something that does not exist in your book. Sasa ili hiyo maneno yenu iwe kweli, majini yameumbwa wapi kwa Biblia? If they are not created, hakuna majini kwa ulimwengu wa Kikristo. Wachana nayo. Unaongea kuhusu vitu hakuna kwa kitabu yako. Wewe una imani kuliko Biblia? Kweli au si kweli Waislamu? Kitabu yako haina hiyo kitu.
Hiyo ni mchezo bana.
Sasa wewe unatoa wapi imani hiyo ya kujua kwamba iko? Kama iko tuonyeshe iko wapi. Wewe siku ile utasema tu Qur'ani sawa, tutaangalia Qur'ani, nitakuachia tena hiyo room. But so long as leo umesema hiyo ni mambo ya Qur'ani yenu, wachana nayo. Tumewachana nayo. Nao wewe sasa kama Biblia haina pia wewe wachana nayo.
51 56.
Majini imetajwa kwa Qur'ani vile iliumbwa. Kama Biblia ina vile waliumbwa, wachana nayo. Hiyo kitu hakuna. Au vipi Anwari?
Ni kweli?
Anwari wewe angaliaje? Sisi kumbatiza huyu pastor. Kajileta mwenyewe hapa.
51 56 inasema andiko liko clear. Hiyo si duplicate mwalimu, ni original. Inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Qur'ani iko very very clear. Majini na watu wameumbwa kwa kusudi la kuabudu Mwenyezi Mungu. Na hata ukitaka material ambayo ilitumika kuwaumba majini katika Qur'ani ipo. Na ndio maana si Waislamu tunatambua kuna majini, mengine yalisilimu, mengine makafiri. Because we know they were created the way we were created. Hata leo kila mtu anajua kuna simba, nyani na ndovu kwa sababu wametajwa hata kwa Biblia. Kweli au si kweli? Sasa Biblia imesahau kuumba majini.
Ni kweli?
Wewe unaamini Biblia, ulitoa wapi majini wewe? Na Qur'ani sio yenu. Hakuna wewe hiyo kitabu hauna. Kama una mahali majini yameumbwa tupatie. Kama hauna tujue tunafanyaje. Tuende kwa next question. Hebu mpatie huyo mic.
Mwalimu, mimi hapa nashangaa tu. Ila nikija hapa mara mingi ushangaa. Hawa watu wana ni kama sawa ni wangu sawa kana, lakini hawaielewi jinsi yenye wanaongea.
Waislamu takbir. Sio mimi nimesema. Sio mimi nimesema.
Huyu nimemuuliza akiwa hapa kando, anajaribu kuongea ni kama tunapotoshwa. But mimi siko hapa niingia hapa ama pale. Akauliza, mimi nikamuuliza swali. Yeye anaamini kwanza, kitu ya kwanza kama kuna majini, ajibu hiyo tu. Kama kuna majini kwanza ama hakuna.
Ndugu yangu, mwenzako anauliza unaamini kuna majini?
Kaa chini. Hii swala anauliza, unaona kama mko shule unakuwa Waislamu, kuna Wakristo, Swali yangu si hiyo ya anauliza. Wote mjibu si?
Yeye alikuwa anauliza tu, anataka kujua kwako kama unaamini kuna majini au hakuna. Hiyo tu.
Hii dunia iko.
Iko. Ah, basi ndio ulikuwa ujibu tu hivyo.
Sawa, umesikia vizuri mwalimu? Yeye ako sure kuna nini?
Majini.
Tunaamini Biblia, mimi na yeye kama Kristo. Tunaamini majini, kama jina majini tunaiamini sisi na tunaamini Biblia. Ni wapi yako ili tuamini zaidi?
Katika Biblia
Anauliza nini?
Anwari, njoo nisaidie. Huyu jamaa amenichemsha niwaambie sana. Sasa hivi unajua siwezi kunywa maji.
Sasa ningependa tufanye hivi, ningependa tusome Biblia mahali hapa katika
Waislamu takbir. Takbir. Joseph Nasa sana nani amekupa mic? Huyu ndo aliulizwa, sio wewe. Huyu ndo anaulizwa, wewe ndo unacheka, mpatie. Hebu mpatie huyu mwenye aliulizwa. Leo raha sana, mpatie huyu aliulizwa. Rafiki yangu we, yule anakuuliza wewe unaamini majini wako wapi kwenye Biblia inaonyesha wameumbwa ndo wakwepo?
Hata imeshangaa kwa sababu huyu lazima mpaka aulize nyinyi Waislamu jibu. Sasa anauliza mimi Mkristo kwa nini?
Aje uliza, amekuuliza wewe. Kwenye Qur'ani kwa nini ananiuliza? Nasema hivi, Qur'ani iko very clear, majini waliumbwa na hata ile material iliyotumika ya kuumba majini wametajwa. Unanisikia eh? Qur'ani iko very clear, majini wameumbwa na Mungu na ile material ya kuumba jini imetajwa. Ndio maana tunaamini wapo. Wewe pia unaamini wapo. Anakuuliza sasa, wapi kwenye Biblia majini wameumbwa? Leta hiyo aya. Anakuuliza wewe Mkristo mwenzako.
Nimeshangaa kujibu hiyo haya. Nimeshangaa kwa sababu ameniuliza hiyo kitu sielewi.
Mpatie. Mpatie. Rafiki yangu anakwambia hiyo kitu unaniuliza sielewi.
Okay. Hapa nimejipea shida lakini iko tu sawa. Mimi naambiwa mimi nipeane mic, mimi ni Muislamu.
Hata wanasema ni Muislamu.
Na sijui na mimi ni Mkristo, lakini washajua mimi
Ni Muislamu. Waislamu takbir. Sasa waonyeshe kwamba wewe kweli unapenda Uislamu na utasilimu.
Okay, mimi napenda ukweli. Bali na hizi dini mbili, wacha niweke hiyo kando. Lakini napenda ukweli. Ukweli ni kwamba ni vizuri ukiongelea kitu uongelee kitu yenye unajua na ushahidi.
Naam. Naam.
Ushahidi kama sisi Kristo tunaamini Biblia.
Kweli.
Nikisema kitu ushahidi nitapeana maandiko kupitia Biblia.
Kweli.
Unaposema unaamini kuna majini na hujaiona maandiko kama hayo kwa Biblia.
Kwa Biblia inasema majini wameumbwa, hakuna.
Ngoja. Ngoja hata kuumbwa hata hii kuwa aje sijui. Nauliza.
Naam.
Uamini kaswa kuna majini na tabia za majini unazijua na unaamini jina majini iko.
Naam. Naam.
Na hujaiona kwa ile Biblia unaamini. Wewe unaweza itwa nani?
Yaani unaamini kitu hakuna kwenye Biblia?
Unajua vizuri kuna majini kwa akili zako, si kwa Biblia.
Naam. Kweli.
Kwa akili zako unaamini kuna Mungu, kuna nini na kuna majini.
Naam.
Na majini yenyewe hayako kwa Biblia. Unaweza itwa nani? Sababu unaamini ile kitu yenye hujaiona na haijaiandikwa.
Oh, unaweza itwa mzushi.
Ni vizuri mtu anaposema kitu, mimi niko hapo kwa Ukristo, hata kama ni kushindana, pia hata Mkristo ashinde kwa maandiko, ili si akili zake mwenyewe.
Naam. Kwa hivyo atoe andiko.
Aonyeshe. Mimi nimemuuliza, unajua kuna majini? Akasema ndio kuna majini. Ni sawa. Anaamini kuna nini?
Majini.
Majini. Anaijuaje?
Mpatie. Unaambiwa umejuaje na utoe andiko?
Huyu jamaa imeshangaa. Anataka kuwa Muislamu, anataka kuwa Mkristo.
Sasa nauliza hivi, angalia, anaangalia, amekuuliza andiko.
Namuuliza,
Angalia rafiki yangu, amekuuliza andiko, unayo huna? Wacha kulalamika.
Huyu jamaa ni Mkristo ama Muislamu? Nimekataa.
Yaani huyu
Muislamu awe Mkristo, haikuhusu swali umeulizwa, aya unayo huna, andiko unayo, andiko unayo huna.
Ona.
Nini tena? Waislamu takbir!
Okay. Okay. Kulingana na venye tumesikia hapa, hata mapepo wachafu walisema Yesu ni, walianguka mbele yake wakisema Yesu ni nani?
Naam. Wakasema ni mwana wa Mungu.
Lakini Yesu akafanya nini? Akawakataza.
Akawakataza.
Mimi sisema ni Muislamu wala ni Mkristo, lakini nimemwambia mimi si Muislamu.
Unasikia wewe? Huyu sio Muislamu.
Umesikia? Ngoja. Umesikia wewe nimekwambia?
Naam.
Mapepo wachafu walianguka mbele ya Yesu akisema huyu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Lakini Yesu akafanya nini?
Akawakataza.
Yeye ameniambia mimi ni Muislamu.
Sasa sikiliza.
Mimi nikamwambia mimi si Muislamu.
Sasa mfano huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu na mapepo wachafu wanasema Yesu ni mwana wa Mungu.
Ngoja, namaanisha hivi.
Imani yao ni ngapi?
Namaanisha hivi, hata kama Yesu alikataa, wao walimuona kama Mungu ile mambo alikuwa anafanya, lakini Yesu alikataa hizo sifa zote.
Yote amekataa
Alisema si kwa uwezo wake wala ni aliye juu zaidi.
kabisa
Yohana 8:16.
kabisa. Ametoa andiko, wewe utoaji? Wewe utoaji andiko, huyu ametoa. Waislamu takbir.
Wewe. Habari hapo patanuka.
Leo amekarangwa na Mkristo mwenzake mpaka wanaomba asilimu. Joseph anasema huyu asilimu na huyu mwingine anasema huyu asilimu. Yaani Wakristo wote wanaomba uwe Muislamu. Umewabana mpaka wanakuruka. Soma hiyo.
Haya, utamweka kwa box utamweza.
Wewe Joseph tulia.
Inasema mwalimu. Tunyamaze.
Wewe Abu Jahl tulia. Abu Lahab ashasilimu, wewe ndio umebaki. Yule Msomali anaitwa Yohana ashasilimu.
Inasema
Abu Lahab amesilimu, amebaki Abu Jahl. Soma.
mwalimu, nami nijapo hukumu, hukumu yangu ni kweli, kwa kuwa mimi si peke yangu, bali ni mimi na yeye aliyenipeleka.
Inasemaje? Naam. Mimi si peke yangu. Unasikia maneno mpe. Kumbe Yesu sio peke yake, anayemtia nguvu ili afanye muujiza ni yule aliyempeleka
Yesu hakuwa na nguvu yoyote hata kamwe.
kabisa. Nikuongezea andiko.
Wacha nimuongezee sema ni wewe. Hiyo Yohana 8:16 bado. Ni 8 sasa. 7, no, 7.
5:30 ndio mzuri zaidi, 5:30 Yohana. Wacha kusomea hiyo.
3 5:30 Yohana.
5:30. Nimekukopesha andiko. Sasa tulia, mbona namkopesha?
5. Haya.
Wewe Abu Jahl tulia. Soma hiyo 5:30.
Inasema ndugu yangu, Yesu anasema mwalimu, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe,
Inasemaje? Yesu anasema mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama ninavyosikia kwa Mungu
kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyafuati mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Naam, bali mpe. Sio ni mzuri zaidi?
Na ijibu na ingine.
Kuna nyingine ongeza?
Moja tu nisamee. Hiyo 7:16.
Kabisa.
Wewe umepigwa maandiko 30 na bado unafikiria una andiko. Huyu amekuja amekupiga maandiko hizo zote na hakuna kitu ya kujibu. Soma.
Anasema mwalimu, hata ilipokuwa jioni, wanafunzi wake wakateremka baharini.
Joseph anasema tulia. Unasoma ngapi?
Ni sorry 7:16. Maandiko yanajifunga yanajifungua. 7:16. Inasema mwalimu, basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Sikiliza hiyo. Akasemaje? Mafunzo yangu sio yangu mimi, aliyenipeleka.
ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Mpe. Unasikia hizo maandiko yote, wewe hata asikii.
Hataki kunijibu, anasema ongeza ingine. Anataka kama tumalize.
Sasa angalia rafiki yangu, tulia wewe. Wewe huna andiko, tulia, mpe huyo.
Seka.
Nasema hivi, Ukristo hautaki tena, si ni kweli?
Niko kuchanganyikiwa.
Umechanganyikiwa?
Sababu gani? Hiyo miaka yote nimelelewa Ukristo, kidogo nimeona ukipata Biblia hii dini ni ya ukweli. Na mimi sina uongo.
Hii dini ya Uislamu.
Sina yani shaka kusema hiyo maneno.
Kwa hivyo umeona hii dini ya Uislamu ni kweli.
Mimi naweza amini ni kweli kana niseme bila shaka.
Sasa Waislamu Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu ambaye ashaona haki?
Takbir!
Takbir! Hao wote wanakukaribisha. Unasemaje sasa? Hiyo ukweli ulioiona uifuate. Kuwa Muislamu ni maneno mangapi?
Okay.
Maneno mangapi? Angalia hapa, maneno mangapi?
Mara mbili.
Mawili tu. Unakubali Mungu ni mmoja na unakubali utume na unabii wa Muhammad na Yesu na Musa, basi unakuwa Muislamu. Ni maneno mawili, na hao wote wanafurahia kukukaribisha katika Uislamu. Unasemaje uwe Muislamu saa hii?
Okay, haya mimi sitaongelelea
Ehe,
ili nisifanye ile kitu iko kwa moyo yangu, kwa moyo wangu kabisa swa.
naam kabisa, umeamua.
Kabisa kwa ile roho yangu. Ngoja. Kwa roho yangu kitu imekuwa kuchanganyikiwa nikijaribu kufuata hawa watu wetu hawa wenye wamekuwa mandugu zangu kutoka utotoni hadi saa hizi sijaiona haki kulingana na yale mambo wanafuata.
Hawa walikuwa wanapoteza watu. Ehe, naam, wao hakuna haki,
Naweza sema hivi Biblia iko na haki, lakini hawa watu wenyewe hawaielewi zaidi.
wao hawafuati.
Sababu hata mwalimu nimemsikiza mara mingi yule hajaiuliza swali akajibiwa venye inastahili, lakini yeye ujibu. Unajua ni vizuri ajibiwe na pia
Ajibu.
wewe
Sasa rafiki yangu, kwa kuwa umeona ukweli kuwa Uislamu ni dini ya kweli, ni dini ya haki, na umeona hapo ndo pana ukweli, unaonaje uingie ndani? Mfano nikuulize, ukitaka kwenda bafu kuoga, unaingia bila maji ama unabeba maji kabisa?
naweza kuwa na tabu, nategemea.
Au kama kuna tapu eh? Haya, unataka kuendesha gari, unaingia ndani ama unakaa nje? Unataka kuendesha gari, hiyo gari unataka kuendesha, lazima uingie wapi?
Lazima uingie ndani, lazima uingie ndani.
Ndani.
Uingie ndani.
Kwa hivyo haki uliyoiona lazima ufanyaje?
Uingie ndani.
Uko tayari?
Shida ni moja.
Ni gani hiyo? Hiyo ndio tunatafuta.
Nikiingia pale pale, nikiingia hapo tunaongelelea. Tunafuata Biblia au kwa sababu mimi sijui Qur'an, nielewe, najua Biblia na sijaiona kosa la Biblia penye nimeona kosa la mandugu zangu.
Naam. Naam.
Sasa nikiingia pale nitafuata Biblia au ni Qur'an?
Ukiingia pale sasa, ukiingia katika Uislamu, kitabu utakachofuata ni Qur'ani.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Nataka nikuelewe.
Nisikize vizuri, utafuata Qur'ani. Zile maandiko zinazokubaliana na Qur'ani ni tiki kwenye Biblia.
Ndio.
Zile zinazopingana na Qur'ani ni wrong. Mfano, zile zinazosema Mungu ni watatu ni uongo, ni kweli?
Kuna maandiko nasema hivyo kwa Biblia.
Iko kwenye Biblia wanasema Mungu ni tatu.
Maandiko tunaongea
Iko, subiri kidogo basi, tunakuja hiyo. Ukiona andiko inasema Mungu ni tatu, mfano Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, kuna Wakristo wanaamini. Ukiona hiyo, na ukija kwenye Qur'ani inasema Mungu ni ngapi? Ni moja. Maana yake hii ya Bible ni wrong, ya Qur'ani ni tick. Ushahidi 5:48 Qur'ani. Sikiliza.
Kwanza nionyeshe Biblia Mungu wa tatu.
Nitakuonyesha mpe huyo asome.
Hiyo ndio swali ya kwanza tu.
Aya, mpatie kwanza asome hiyo. 5:48 Qur'ani.
Anuari wewe. Anuari wewe.
Soma hiyo 5:48.
5:48.
Sikiliza hiyo. Ananiuliza nifuate kitabu gani Waislamu kidogo kando. Haya. Waislamu kaeni vizuri. Haya, 5:48. Sikiliza, unaniuliza nifuate kitabu gani?
Inasema mwalimu, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Mpatie kwanza. Tunaambiwa umeteremshiwa kitabu kwa ajili ya kubainisha nini?
Ila haki nimesema
Haki. Mpaendelee sasa.
Kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Mpe. Ya pili inasadikisha. Nini maana ya kusadikisha?
kile kitabu. Okay, sorry.
Kusadikisha maana yake nini? Kuconfirm.
Yeah.
Inasadikisha zile vitabu zilizokuwa kabla yake. Kulikuwa na Taurati, Zaburi na Injili.
Hata zao walikuwa kama kabla nyinyi.
Sasa nasema hivi, Qur'ani kazi yake ni kusadikisha. Wewe tulia, huna andiko, tulia. Inasema Qur'ani kazi yake ni kusadikisha, haipingi iliyokuwa kabla yake.
Kile kitabu hao walikuwa kabla yangu, kabla nyinyi.
Hao walikuwa na wewe ukiingia utakuwa kabla yako. Mpe aendelee.
Inasema na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
Mpatie. Inahukumu Qur'ani kama haya ndiyo yaliharibiwa ama haya ndiyo yaliyofanyaje.
Yaliyofanyaje?
Salimika.
Kwa hivyo ile ambayo inakubali na Qur'ani ile imesalimika, ile inayopinga Qur'ani ni ya uongo.
Ni kitu ya kushangaa sana kwangu. Nimekuwa na stress sana, sijui kama mtanisaidia.
Tutakusaidia, tutakusomesha Qur'ani vizuri.
Mimi niko na swali moja bro.
Madrasa iko, utasoma Qur'ani vizuri.
Angalia, niko na kitu inanisumbua kwa akili yangu kila kukucha, tunafikiria hiyo kitu na nimeshindwa jibu yake.
Nini? Kitu gani hiyo?
Nimejaribu kuangalia hii dini zikiwa mbili, jaribu tu kuangalia tu vizuri, isipokuwa nikiongea ile ukweli ya moyo wangu, hawa watu wanasema mimi ni Muislamu, sijui kwa nini.
Naam. Wanataka uwe Muislamu tu.
Sijui nikiongea ukweli wa moyo wangu,
Yaani kwa moyo wako wakiangalia wanaona wewe ni Muislamu.
lakini nikijaribu kuongea ile maneno ya juu juu, mimi ni Yesu, yaani mambo mingi wataamini. Mimi sisi nimekwambia vizuri, mimi kama mimi nikiangalia ile tu design zangu tu kwa akili zangu naona hii dini ni safi, ni safi.
Naam. Naam. Dini ya Uislamu ni nini? Safi. Unaonaje Waislamu? Takbir.
Nikiangalia, sikiza,
Takbir. Sasa nauliza hivi kabla utoke
nikiangalia Kristo, ngoja ili labda wajui wao wako aje ama sisi tuko aje. Nikiangalia Kristo, hata mtu akipinga neno hana sababu.
Sasa nasema hivi, kwa kuwa umeona ukweli, umeona haki, si ujiunge na Uislamu saa hii?
Nipe muda nichunguze haki, nimeshaiona, nishaiona.
Ni nini? So, swali sasa nakuuliza, haki ushaiona, mbona usifuate?
Hizi vitabu mbili ndio nimebakisha kujua ni gani haswa, sababu sasa ile sijaiona kosa lake.
Ukisoma Qur'ani, umesoma Biblia?
Labda nihakikishie, nimesoma Biblia, nimesoma
Ngoja, Biblia umesoma? Taurati umesoma? Zaburi umesoma?
kabisa
Injili umesoma? Injili umesoma?
kiasi
Mpe huyo 221 Qur'ani, hiyo ndio imebaki. Kama umesoma Taurati, umesoma Zaburi na umesoma Injili, hii ndio imebaki peke yake. 221 niongee na Waislamu, soma hiyo.
Aya inasema 221 mwalimu.
Sikiza vizuri, hiyo aya ni special kwa ajili yako.
Inasema wale katika ahli kitabu
Inasemaje? Wale katika ahlul kitab tuliowapa kitabu ya kwanza Taurati, Injili, Zaburi.
tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
Unasikia maneno eh? Taurati, Zaburi na Injili. Endelea.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Wakakisoma ya Taurati na Injili na Zaburi kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotoa tafsiri yake
bila ya kuharibu tafsiri yake.
wala kutoa hili na kutia lile.
Wewe Nyakundi, tulia baba.
Nyakundi, Nyakundi, nyamaza baba.
So
Inasema mwalimu, inasema mwalimu, bila ya kupotoa tafsiri yake wala kutoa hili na kutia lile, hauamini hii Qur'ani.
Hao huamini hii Qur'ani.
Anasema ni rewind.
Rudia sasa, sikiliza kwa makini.
Nyakundi huyu anakupoteza bana.
Aya, soma tena.
Inasema wakakisoma, asikiza babangu, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi,
Rudia mzuri yote aya yote. Mpe. Wanaongelea wale wanaosoma vitabu Taurati, Injili na Zaburi.
ambapo siko kwa Biblia,
Mpendelee sasa.
wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Mpe. Tunaambiwa wakikisoma kama ipasavyo kikisoma Taurati, Zaburi na Injili. Endelea.
ni bila ya kupotoa tafsiri yake,
Mpe. Bila ya kupotoa nini?
tafsiri yake,
tafsiri yake
Kwa hivyo haitakani upotoe tafsiri. Mpe, endelee.
wala kutoa hili na kutia lile.
Mpe. Wala kutoa hili na kutia li.
lile
Mpe, endelee.
Hauamini hii Qur'ani, wakasilimu.
Wakafanyaje? Mpe. Mtu yote aliyesoma hizo vitabu huamini Qur'ani akafanyaje?
tafsiri
Kwa hivyo iliyobaki ni uamini Qur'ani, ufanye nini?
iliyobaki
Haya, umenipata si ndio?
kupata vizuri.
Uko tayari saa hii? Mpe. Uko tayari? Hiyo ndio imebaki. Uko tayari?
Okay, mimi niko 90%. Wacha hiyo 10 itanisumbua. Wacha hiyo nimaliza.
Kwa hivyo fikirie.
Hiyo 10 tu ndio imebaki.
Fikiria hiyo 10%, fikiria saa hii. Mpe huyu. Wacha niongee na Waislamu. Waislamu takbir. Waislamu takbir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama alaina illa albalagh mubin, haikuwa kazi yetu isipokuwa kufikisha. Na Mtume Muhammad sallallahu